Anashindwa kuhimili msongo wa mawazo, anashindwa kuhimili stress. Ndio maana baadaye zinaweza kumpelekea kwenye magonjwa mbalimbali na magonjwa ya akili. Utafiti duniani unasema 80% ya magonjwa unaona duniani chanzo chake cha asili ni msongo wa mawazo. Yaani ukienda ukamkuta mtu ana moyo, mtu ana presha, mtu ana sukari, mtu ana nini, kuna magonjwa yale yanakuja asili ya kawaida. Lakini kuna wengine ukikaa na mtu, mpaka mwaka jana tumefanya utafiti, kansa ya damu inasababishwa pia, wengine wamepata msongo wa mawazo kutokana na hiyo. Kwa hiyo unamuuliza mtu hii maana anapewa dawa, anaambiwa nenda kwa mshauri. Naongea na mtu mwenye kansa ya damu, anasema mimi sina tatizo lolote wala sina mawazo, ila mwaka jana nilifiwa na mtoto wangu mkubwa wa kwanza ninayempenda. Kwa wewe kama mwanasaikolojia unajua hichi ni chanzo cha kumpa huyu mtu nini? Stress. Na mwingine ukimuuliza, mama, mbona una pressure una sukari? Anasema mimi katika watoto wangu kuna mtoto mlevi pale ndani ananiumiza. Kwa mama anaona ni kitu cha kawaida tu kuumia, kumbe anaumizwa moyo zaidi ya miaka 5 6, inamletea changamoto ya ugonjwa ndani. Mfano tuongee sisi kina mama, mtu anayepigwa kila mara kwa zaidi ya miaka 5 atakuwa salama ndani ya nyumba? Unaweza ukamwona mwili yuko salama anacheka, Lakini kiakili, kihisia, ndio maana kunakuwa na kesi nyingi si tu za kupungua nguvu za kiume, lakini pia hata kwa wamama kukosa hamu ya kuwa na tendo la ndoa. Si mmesikia kesi nyingi? Kwa hiyo kina mama, unaweza ukaona hiyo hali, yaani mtu mpaka anapigwa kwa ajili ya tendo la nini? La ndoa. Lakini yule mtu ukapoteza hamu kwa sababu gani? Mtu angalii chanzo. Kwa kuna vitu vingi vinamwathiri mtu. Kwa mtu unaweza ukaona unaamka asubuhi unaenda kazini, kumbe kazini kuna changamoto. Mtu unarudi unasema niende WAWATA, ambako naona WAWATA sasa tunaenda kumwabudu nani? Nako unakuta kuna masengenyo, nako unakuta kuna ugomvi, nako unakuta kuna shida. Sasa huyu Mkristo akimbilie wapi? Kwa sababu anakimbia nyumbani ana matatizo. Akisema aende kwenye vikoba anakuta vikoba nyonya damu, anakongwa kila kitu. Kwa anaenda kule kwenye vikoba, msongo wa mawazo. Akienda kanisani pia anarudi na nini? Msongo wa mawazo. Ndio maana viongozi tunatakiwa sasa tuwasaidie sisi tuanze kupona ili tukawasaidie wenzetu. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza. Na kwenye afya bora ya akili, cha kwanza kabisa, sifa za kuwa na afya bora ya akili, mtu anaweza kutatua migogoro. Yaani kiongozi hata kama ndani ya parokia yake, mwenyekiti na katibu, nani na nani. Sisi wanawake tunasema saikolojia kwamba imejitengeneza tu wanawake hawapendani. Wakati mwingine ni maneno tu yanaendelea yanatujenga, yanatuharibu kiakili. Kwa hiyo inakuwa ile hofu na wasiwasi, kila mtu akimwona mwenzake anaona hatupendani. Kwa sababu saikolojia inasema jinsi neno linapotembea ndivyo linavyoharibu akili za watu au kujenga. Kwa hiyo tunakaa na ile mimi si yule mwanamke mwenzangu. Wewe mwenyewe unajua hata ukiingia ofisi watu wakamkuta bosi mwanaume unasemaje? Afadhali. Kwa nini? Hawana noma. Si umesikia? Kwa hiyo sisi tunajulikana tuna nini? Noma. Sasa tunaanzaje kupona? Kwa sababu tayari kwenye akili zetu, na hizi akili zinaenda kwa mabinti wetu pia, haziishii kwetu. Ndio maana unasema kizazi, dada alikuwa anaongea hapa, kizazi cha sasa tuwe kama cha zamani. Tunawezaje sasa kurudi kama kile cha zamani kama bado afya zetu za akili ziko namna hiyo? Lakini sifa ya pili, mtu huyu anaweza kuhimili msongo wa mawazo wa kupoteza mpendwa wake. Kuna watu wanafiwa, lakini tuko nao hapa, bado akili haijakubali kama kaondokewa. Hatuwezi kulaumu kwa sababu ya maisha aliyoishi na ukaribu na yule mtu, yanamuumiza kila siku kwenye maisha yake, yanaweza kutengeneza magonjwa na mambo mengine. Kwa hiyo ni lazima tumsaidie huyu mtu aweze kukubaliana na hali. Kwa mtu anafiwa, atapokea uchungu, hisia ni za kawaida kwa binadamu, lakini tunategemea baada ya muda yule mtu aweze kukubaliana na Lakini sisi kuna saa ambayo hatukubaliani na nini, inatuletea magonjwa. Kwa hiyo na sisi tukawasaidia wenzetu huko kama viongozi. Ukisikia tu mtu kafiwa na mume wake, kafiwa na mke wake, au kafiwa na mtoto, usifikiri ni kitu kidogo, ni pigo kubwa ambalo yeye amelivaa. Tunawabebaje? Unaweza ukamwona mtu ana matendo ya ajabu anayofanya, ni mtu mzima kabisa, kumbe kafiwa na mama yake. Uchungu ule anauhamisha. Sasa ukijua tatizo kama hili, huyu mtu alifiwa, unajua jinsi ya kuhenda. Kuna siku moja niliitwa semina ya wajane na wagane, wanaume na wanawake, wakaniambia, mama, unapoenda daktari, naomba utakapoongea na wanawake popote wafikishie salamu zetu sisi wajane, tunasauliwa sana ndani ya kanisa. Yaani kuna michango ambayo watu wote tunatakiwa kuchanga, hawakujali wewe kama mjane. Kumbe huku nyumbani una kesi za kunyang'anywa nini? Mali, mirathi. Kumbe umefutwa, umesukumwa huko, umeondoka ndani ya nyumba. Ukifika pale kanisani mnaambiwa mchango 10,000 10,000 wote. Jamani viongozi, mmenisikia? Kuna wajane wanapitia changamoto, tuwafikirie kwenye hilo, kwenye eneo la kufiwa. Kitu kingine, kuna watu wenzetu wana magonjwa ya kudumu. Si watakwambia, kwa sababu kila mtu ana siri yake. Kwa utakapoona wewe kama kiongozi unamwona mtu uelewi elewi, au wakati mwingine watu wanasema binadamu, si unajua sisi hatuna siri wengine. Kwa utasikia huyu mgonjwa fulani bwana, huyu kaathirika bwana, huyu ana ugonjwa wa figo. Sisi kama WAWATA tunawasaidiaje watu wa namna hiyo? Tunawaangalia kwa jicho la pekee. Ugonjwa, kuna wanaolazwa pia, kuna wanaokaa majumbani hawatoki pia, wanaona wamesauliwa. Kwa sisi nafasi ya kiongozi mwenye afya bora kujali, kujua makundi yote, kuna walemavu, wenye mahitaji, watoto, wote kuangalia. Ndio maana unakuta WAWATA sasa hivi nawapongeza kujitahidi kutoa semina kwa watoto wetu, zinatusaidia kuwajenga watoto kwenye maadili. Atasikia tu kitu kimoja katika vitu vyote. Lakini kitu kingine, mtu akikwambia kinachoweza kufanya mtu anaweza kukabiliana, amepoteza kazi au biashara, kuna mtu hawezi kukubaliana naye. Lakini kwa mtu sisi ambaye amekubaliana na hali, mwenye afya bora ya akili, amefukuzwa kazi au amesimamishwa au amefanyaje, anayekubaliana na ile hali haraka. Mwingine ameachishwa kazi anaenda kunywa pombe, mwingine ameachishwa kazi anafanya kitu kingine, hata anajiua. Tafiti zinasema kila sekunde 40 unayoiona duniani inaondoka, kuna mtu mmoja anajitoa uhai wake. Shirika la Afya Duniani limefanya utafiti, na watu wanajiua na watu wanajidhuru. Ujue kwamba kuna changamoto ya afya ya akili, na watu bilioni 3 kila mwaka wanapoteza uhai kwa sababu ya ulevi, pombe, sigara na madawa ya kulevya. Kwa ni vitu ambavyo hata wakati wa kuviombea, kujadiliana navyo, tujue vina changamoto. Lakini mtu anaweza kuhimili hata gharama za maisha, yaani hata kama hana kitu. Tumeona sisi kuna vijana hana hata shilingi, ajui ataishije siku hiyo pale shule, lakini anakaa anapita kwa walimu, naomba msaada, anakuja ofisini, sijui hata nakula nini. Lakini kuna mwingine akijua hana hiyo pesa anaenda kupanga foleni ya kujiuza. Kwa nini? Mwingine anasema nitajitunza tu, nitahakikisha nifanye vyovyote, nitakwenda kwa fadha kuomba, nitakwenda wapi. Lakini mwingine, kwa hiyo mtu huyu anaweza kuhimili hivyo vitu vyote, jua ana afya bora ya akili. Na kwenye afya bora ya akili kuna changamoto ya kifedha ambayo ni kubwa sana, na kwenye ndoa nyingi sasa hivi ni changamoto kubwa, changamoto ya fedha. Kwa hiyo mtu uweze kuhimili, watu mpaka wanauana, wanatoana uhai kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo mtu ukiweza kwenye hii, ndio maana tunasema mwenye afya bora ya akili anaweza kujishughulisha hata kwa shughuli ndogo ndogo inayomkipu bize yeye kuliko kukaa ndani masaa yote peke yake. Kukaa ndani muda mrefu inachanganya sana. Kwa hiyo ni vizuri hiyo. Lakini unapoenda kwenye afya duni ya akili, sifa za kuonyesha kuna afya duni ya akili, kama ni ndani ya nyumba au kwenye uongozi, hakuna mawasiliano mazuri. Yaani viongozi kwa viongozi hakuna mawasiliano mazuri. Ujue hapo kuna afya duni ya akili.
Lakini pia hata kama ndani ya nyumba hakuna mahusiano mazuri, ujue hapo napo kuna afya duni ya akili. Kitu kingine ni mahusiano yenye mgogoro au changamoto. Tuna ndoa nyingi zina mgogoro na changamoto. Jua hapo ni sifa mojawapo ya kuwa na afya duni ya akili. Hiyo migogoro na changamoto ambayo tunaiona na iko mingi sana kwa ndugu zetu, kwetu sisi wenyewe tumeiona na tunaikiri kwamba ipo. Nyingine ni kushindwa kutatua changamoto. Yaani hata kama ziwe ndani ya nyumba yako, wewe kama kiongozi, mahali popote unaposhindwa kutatua changamoto, watu wanagombana, watu wanavutana kwenye eneo lako, jua kwamba hapo kuna afya duni na hakuna kiongozi ambaye anaweza kusimamia ikaweza kuwa bora. Na kiashiria kingine tunasema kwamba kwenye afya duni hapa, unyanyasaji wa kijinsia, mtu unafanyiwa ukatili, uwe wa kunyimwa pesa nyumbani, uwe wa kuumizwa kiakili, uwe wa kutamkiwa maneno tu, upigwi ufanye nini, lakini mtu anakutamkia maneno mabaya kila siku. Mimi na mfano wa binti mmoja ambaye yeye mama yake alifariki, anarudi nyumbani likizo kwa muda mrefu, anakaa na mama wa kambo. Kila anaporudi likizo, mama wa kambo anampa maneno mabaya sana. Na binti huyo kwa bahati mbaya hajawahi kumwona mama yake kwa sababu alifariki tangu yeye anazaliwa. Kwa hiyo maneno yale mabaya binti ameyavumilia kwa muda mrefu. Kwa mpaka anapofika chuo kikuu, amekuja ameenda likizo, anamchukua mtoto wa kike na wa kiume, usiku alale nao, watoto wanafurahi kumwona dada yao. Amewakumbatia, mama akaja akamnyang'anya wale watoto usiku, akamwambia unataka kumfundisha tabia za vyuo vikuu ambazo ni tabia mnazijua ambazo ni chafu. Mtoto aliumia.